Matumizi ya mifuko ya plastiki, kamba za plastiki zinapelekea uharibifu wa mazingira. Na swala la mazingira ni swala ambalo hatuhitaji, halina mbadala. Leo hii ukiona mabadiliko ya tabia nchi, mvua zinanyesha kipindi ambacho tulikuwa tukutarajia kuwa na mvua. Kuna mahali sisi kama binadamu tumecheza cheza kidogo na huu ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Sasa ili kukabiliana na hayo, mbadala wake ni nini? Katani inayotokana na zao la mkonge. Na nimeona pale dada yangu Eliza ameweka mabegi pale mazuri. Wakina mama mpo? Tukienda sokoni tubebe vibegi vyetu vile vya mkonge. Mnapendeza wenyewe, mnaweka kule mboga, mnaweka kule mahitaji yenu, mnanunua sokoni. Tukatae matumizi ya nini? Mifuko ya plastiki, kwa sababu yanachangia kwenye uharibifu wa mazingira. Lakini nimeshukuru kwamba serikali kupitia bunge lake tukufu liliendelea kutoa msisitizo kwamba pia hata kamba nazo matumizi yake yasitishwe. Na mimi naamini Sisalana wakipata masoko mengi zaidi, haya matatizo tunayoona ya uzalishaji yanapungua. Kwa sababu nimeuliza hapa tarafa, ananiambia kwa mwaka tunavuna mara moja, lakini tuna uwezo kuvuna hata mara mbili. Lakini tunavuna mara moja kwa sababu tukivuna, tunachovuna tunapeleka wapi? Hiyo ni changamoto ambayo lazima tuijibu, na majibu yake yako. Kwa sababu sasa hivi mwelekeo wa dunia ni kutunza na kulinda mazingira. Basi uhitaji wa bidhaa zinazotokana na mazingira kama haya hizi katani, mkonge, ni uko juu kweli kweli. Ni fursa kwetu sisi, ni fursa kwetu sisi, na ambao watanufaika ni nyinyi wakulima wa mkonge. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, na nyinyi mkawe mabalozi wa kukataa matumizi ya mifuko ya plastiki na kamba za plastiki. Wangapi hapo tuko tayari kwa mabalozi? Tunyoshe mikono juu. Tunyoshe mikono juu. Ambao hapo tayari tunajua kabisa ndio hawa wanachangia kuharibu mazingira yetu.